Hicho anachokizungumza Jose Mara ni kweli, eti mmeachana na mzazi mwenzio kwa sababu ameshiriki kwenye wimbo?
Kama video queen.
Mimi haya mambo ndo nayasikia leo, naomba nikwambie.
Swala la video kwanza, swala la video, unajua mimi bwana sio mwongeaji, yani sipendagi mambo yangu ya mahusiano kukimbilia kwenye media.
Ila huwa unaposti.
Ndio.
Lakini yani wana post, unajua mkiwa kwenye mahusiano afu yapo mazuri, mimi na kilanga,
Sasa unaposti Beka.
Lazima ushare.
yani mimi na kilanga sana cha kupost.
Ila yakiharibika.
Apostigi mara nyingi sana, mara nyingi napostigi, na hata kwenye mahusiano yangu mkiangalia, mimi ndio nilikuwa napost sana picha za mwanamke kuliko yeye kuniposti mimi.
Mm.
Yeye anafanya sana biashara zake, na biashara zake mimi napenda anafanya kwa sababu ndo maisha yake. Kwa hiyo kwa mtu mwingine anaweza kaona labda mimi ndo kimbelembele sana, kihelehele,
Kielele.
Una mapenzi sana.
na mapenzi sana, umeona eh? Lakini napendaga kufanya vile kwa sababu najua hiyo ilikuwa namsaidia pia na promote, kwa sababu ni mfanya biashara, na promote, namsaidia vitu vingi sana. Na sijaanza juzi, nimeanza muda mrefu kumsupport. Kwa vile ambavyo naweza kumsupport. Kitendo tu cha kutoka kwa Arusha kuja hapa kuishi na mimi, kumsupport, kujulikana mpaka alipojulikana saizi ni support, ni mimi. Hata kama yeye hajui, hana anachoona kwamba na mchango naye, lakini ni mimi najua hilo.
Ngoja hapo, unatukimbiza sana Beka.
Lakini swala la
Unaposema kutoka Arusha kuja hapa ina maana wewe ndio ulimuhamisha.
yeye, mimi ndo nilimhamisha, alikuja kwa sababu yangu hapa.
Oh, okay, mwambie njoo huku tufanye maisha.
Ya tufanye maisha kwa sababu mimi nilimpenda, tukapendana, nikaenda kwao na nilitoa hadi barua, lakini sikutoa mahari, sikumuoa. Kulingana na mipango yangu mwenyewe bado. Kuoa sio kukurupuka tu kama watu wanavyopenda kuolewa au kuoa.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani ukakurupuka au nikategemea bwana Jose Mara au dau naomba 300,000, 500,000 nifanye hivyo, mimi sipendi vitu hivyo.
Lazima ujipange.
Afu ni mawazo yangu mimi.
Ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi vizuri tu. Lakini mzazi mwenzangu ana kawaida tukikorofishana yeye anakimbilia sana kwenye media mara nyingi sana. Hata mwanzoni mliona ni mtu wa media sana.
Mm.
Lakini najua ana target yake anapokimbilia kwenye media. Kwanza nahisi akimaliza interview ambayo anaongelea ugomvi wa mahusiano yake, ana promote na biashara yake. Kwa hiyo anatafuta promotion, lakini cha pili anatafuta umaarufu kwa speed nguvu sana. Hilo mimi nalijua.
Anapenda umaarufu eh?
Yaani anaupenda umaarufu au utafutaji hivyo, umaarufu unakuja taratibu sana kwa mipango yako mikakati. Naenda kwenye pointi. Kwa nini nilimwambia akitoka kule aende kwake?
Ndio. Mm.
Kweli alipotafutwa kuhusu Harmonize, alipokuwa anatafuta ma makeup artist kwa ajili ya kufanya makeup msanii wake. Yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye alirequest, aliomba. Kuna watu rafiki zake, nadhani yeye rafiki zake na mama mtoto wangu walimconnect kwenye hiyo issue.
Mm.
Wakiwemo kuna mpiga picha moja anaitwa nani sijui, ambaye mpiga picha kipindi cha nyuma walishakorofishana, waligombana pakubwa hadi mimi nilimind. Alimkosea sana mama mtoto wangu, nilikuwa nataka hadi nimtafutie watu nimteke, nataka nifanye vitu vibaya sana kwa sababu ya kumtetea tu, yani sipendi vitu hivyo, yeye anajua yote, unaona.
Ndio.
Lakini baadaye aliyasahau, akawa tena marafiki, na kati ya huyo kama sio huyo mpiga picha basi stylish designer ndio alimconnect na hiyo issue.
Sawa, lakini umenifanya nikuogope kidogo.
Eh.
Hamna, yani mimi nikimpenda mtu anakuwa anajitoa, anaweza kufanya chochote kibaya.
Nikae kutulia.
Kusikia swala la kutekwa.
Na ndio msimu wenyewe huu.
Umeona eh?
Tunafurahi tukisikia stories za namna hiyo.
Naongea, yani naongea kutoka, sijai kuongea na nilikuwa sitaki kuongea.
Kutoka moyoni.
Yani mimi naogopa kuongea mambo ya mahusiano kwa sababu mimi na mtoto na mtoto. Kwa hiyo nikiongea mambo ya mahusiano yangu mimi inawezekana nikaongea mabaya mengine, alafu baadaye mtoto akikua ataona. Unajua sisi tunawaamini sana mama zetu kuliko baba zetu. Kwa hiyo inawezekana nikaongea vibaya nikakosea siku, alafu mtoto baadaye akikua akakaa na mama yake, mama yake akamjaza mengi zaidi.
Akaona kwenye mitandao.
Naweza nikaambiwa hata sio baba mtoto. Naweza nikaambiwa vitu vingi au nikachukiwa tu na mtoto kwa sababu ya video zinaishi hivi tunavyorekodiwa zinaishi kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi sipendagi sana kuongea kwenye mitandao.
Of course.
Alafu mimi ni mtu niko nyuma nyuma sana. Mpole, sipendi. Mpaka leo nimeamua kuongea kwa sababu kwanza sikujua kama nakuja kuongea mambo haya. Lakini kingine nikaona sio busara kukataa kuja kufanya interview hapa Clouds, na kati Clouds ndio imefanya mimi niwe hapa toka kwa moto mpaka imevunjika nimesimama mwenyewe. Kwa hiyo nimeamua nije na naongea kutoka moyoni kabisa leo.
Mm.
Kwenye vita yetu ya hii safari hii mpaka yeye ameondoka, mimi nilimwambia kule aondoke, lakini alivyotafutwa kuhusu kazi ilikuwa aende kufanya makeup, sio video vixen. Lakini toka kaondoka kwanza nyumbani alivyoenda huko, simu yenyewe kwanza alipoipokea, alipopigiwa, alipigiwa simu asubuhi, tuko kitandani mimi naye saa 4, saa 4 saa 3.
Ah.
Akapigiwa anaongea kuhusu hiyo kazi. Bwana kuna kazi lakini kazi ya kusafiri. Utaruhusiwa? Alijibu jibu baya sana ambalo mimi linikela na nilimwambia kwa sababu alisema hakuna wa kuniziwia mbele yangu mimi asubuhi.
Mpo kitandani.
Tuko kitandani, umeona, akaulizwa utaweza kusafiri utaruhusiwa? Alisema hakuna wa kuniziwia. Alipomaliza nikamwambia umekosea kujibu, usingejibu hivyo kwa sababu anayekupigia mpaka akakuuliza unaruhusiwa, anajua unaishi na mtu. Kwa hiyo unanizalisha mimi kama sio mwanaume mimi kivuli au wimbo wa Bushoke. Umeona kwamba bwege, yani wewe unajiamulia unachofanya sawa, sijakuoa lakini mimi mwanaume na maamuzi yangu pia.
Bwege.
Na sijawahi kumkataza kufanya kitu chochote kwa sababu alipotoka Arusha kaja hapa, kitu kikubwa ambacho alikuwa anataka kufanya ni makeup. Akapambana akapata ofisi yake anafanya makeup. Baadaye akataka kuigiza.
Kwanza kutengeneza nini tamthilia hizi. Akaandika, akaenda kutafuta huko, akaambia bwana, kuandika movie ni kitu kikubwa ngumu, huwezi kufanya. Watu wanatumia akili nyingi miaka miwili mmoja, kwa hiyo labda uigize na una appearance ya kuigiza na muonekano. Kwa kama unaweza kuigiza igiza. Akakubali, akanishirikisha, nikamwambia igiza. Sijawahi kumkataza kitu chochote kufanya ambacho anapenda kufanya. Kuigiza nilimruhusu na anaigiza. Kuna movie fulani hivi ambaye ataanza kuonekana nadhani hiyo tamthilia inaonyeshwa huko, nimemruhusu. Makeup anafanya, lakini bado anaonekana ni mtu na vitu vingi sana kichwani mwake. Kuna kipindi ananiambia anataka asafiri aende Dubai, si wapi akatembee, yani ana kazi ya maana lakini anataka kwenda kwa sababu kuna marafiki zake baadhi wanaendaenda sana huko. Ananiambia nimtafutie passport na muelekeza aende migration akatafute vitu kama hivyo, kwa sababu sijawahi kumzuia hata alipokuwa, yani hata anapotaka kwenda nikamwambia kama kuna mtu anaweza kukufanyia hivyo tafuta, nenda, sijamkataza.
Exposure anaitafuta
Yani anaongeza vitu tu vingi. Akaenda huko kufanya makeup sasa. Toka aende huko hakuwahi kunipigia simu kunijulia hali mimi. Mimi nilikuwa nampigia simu yeye mara nyingi sana.
Akiwa safarini sasa.
Akiwa huko anakofanya makeup
kwenye kazi.
Simu hazishiki za moto.
kwenye kazi. Umeona eh? Nikimpigia anapokea. Na nilikuwa nampigia mara nyingi sana asubuhi nikiamka, kwa sababu mimi nalala chumbani kwangu, mtoto wangu analala dada kazi.
Na kule ilichukua muda gani?
Mtoto alikaa karibu hata wiki moja na nusu, wiki mbili nadhani.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto wangu ana kawaida akiamka asubuhi anakuja chumbani. Akiamka ananiambia bibi, bibi, yani nataka nimpigie simu bibi, nampigia mamangu. Ikiita simu anaipola anaongea yeye. Na nikimaliza nakata nampigia yeye. Anaongea na mtoto afu naongea na mimi. Kwa hiyo kuna siku nilipata taarifa kwamba bwana amemaliza kufanya makeup lakini sasa anafanya na video. Hajanipa taarifa kama anafanya video. Sijui hiyo, mimi nilijua.
Nani kakwambia?
Asiwezi kutaja. Mimi
Chawa.
Lakini watu kutoka huko yani.
kokote nakwenda mimi najua chochote, mimi nitaambiwa tu kwa sababu watu wanajua yule ni mama mtoto wangu, wanajua anaishi na mimi. Nikaambiwa amefanya video, ameanza kushoot kule na ilikuja kumaliziwa hapa Dar es Salaam video. Sikuiangalia, sikuuliza. Nilivyoambiwa hivyo kwamba anashoot video usiku nilimtafuta kwa message tu nikamwambia ina maana mnashuti mchana mzima mpaka usiku, haujui kama huko umeacha watu hata utukumbuki? Akasema watu gani? Kanijibu kwenye message watu gani? Alafu akanijibu tena kwamba mimi mbona nimeshaacha hizo issue za kukufuatilia siku hizi. Wewe yani wewe fanya unavyoweza, tayari nishasahau. Nikamwambia mbona majibu haya ya ajabu hivi? Nikakasirika hapo. Unajua kuna kipindi nilikuwa na hasira sana siku hiyo. Nikafanya mambo yangu najua mwenyewe, nikamjibu vibaya sana. Nikamwambia sikiza, wewe unaona nakushobokea sana. Nakuuliza kwa sababu yani kwa maana nzuri tu unanijibu sijui watu gani, sijui nimeacha kufuatilia, sijui vitu vingi tu nikajibu, nikamjibu vibaya pale. Yeye akamwambia Harmonize, sijui alimwambia kule kwamba bwana umeona mimi sababisha sijui nimeachika sijui nini. Harmonize kanitest mimi IG Instagram. Kaniandikia barua hivi. Bwana Beka, najua mimi hivi na hivi nimemchukua huyu anafanya makeup huku, lakini mimi ni mko mstari wa mbele sana kumsimamia, hawezi kufanya kitu kibaya chochote na vitu.
Harmonize huyo.
Harmonize, wewe amini kila kitu. Mimi nikamjibu Harmonize, nikamwambia Harmonize, mimi nakujua wewe kabla hujakuwa Harmonize.
Asante.
Kitambo yani unakuja mkubwa na nawe umetoka umeenda kule umepata nafasi ya kusajiliwa na mtu pale, umefanya vizuri mpaka leo unasimama mwenyewe na kufahamu vizuri sana. Na umenipita mimi maendeleo ya maisha, umenipita ustar size, umenipita vitu vingi sana. Lakini nakuheshimu na tunaheshimiana, sijawahi kuvunja heshima hata siku moja. Kwa hiyo kuhusu swala mama mtoto wangu, wewe usijali. Umeona wewe mwanamke ana kiburi kimemwingia kidogo saizi. Mimi nimeongea na yeye tumeshindwana, ndio maana akakushtakia wewe na nadhani akakushtakia kwa kujishoshoo tu yani. Kwa hiyo wewe fanyeni mnachoweza kufanya naye. Kama kuna mtu kwa anaweza akatembea naye akafanya chochote, nyinyi ruksa, mimi nimewaachia, sina tena. Yaani sina wivu naye.
Wivu sasa umeingia.
Umeona?
Wivu kama.
Aliongea vitu vingi akasema sio anatafuta kwa sababu ya mtoto wenu, kuna deal kapata atakuwa analipwa $100 kwa siku 4 hivyo kitu kama hivyo sio nini vitu vingi. Nikamwambia mwache afanye kila kitu, mimi si usiku tena sipo. Nikamwandikia mwenyewe nikamwambia ukitoka huko tafuta pa kwenda kuishi unapoweza. Akanijibu una uhakika na unachosema? Nikamwambia na uhakika. Akamtuma rafiki yake asubuhi aje kuchukua vitu. Huyo rafiki yake alishakuwa anakuja sana pale nyumbani, anaitwa Lina. Kwanza rafiki yake kipindi yuko Zanzibar alimtuma aje kunilinda mimi nisitembee na dada kazi. Yaani vitu vingi ambavyo anavyo, yaani kila dada kazi ambaye anakuja kwangu yeye anahisi mimi natembea naye. Wote dada kazi karibu 4 5 kwangu wamekuja. Kila dada kazi anaona mimi natembea nao na ana masharti kwa dada kazi. Dada kazi yote anakuja kwangu. Kwanza anaambiwaga Sky pale sebuleni kama anaangalia TV.
Sasa
Kwa yaani vitu vingi ujue viko.
Beka ndio najua kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tuko kwenye mwezi wa mahaba huu wa wapenda nao.
Yeah.
Mm.
Unaona eh? Na binadamu kukosea ni sehemu ya maisha yetu. Si ndio mdogo wangu?
Nakujua.
Na tumekusikia, tumemsikia mwenye Happy akizungumza, unaona eh?
Yeah.
Huoni kama kujenga kwa maana kurekebisha mna watoto niwe familia, kuyarekebisha haya yakaisha na maisha yakaendelea, kwa sababu mimi naamini katika mahusiano kuna maanguko.
Mimi nishakujua vizuri, nimekuelewa bro. Yaani
Yeah.
Anapokuja unapajua.
mimi nilivyo. Yaani nimeshapajua napoenda.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye ya kwenye moyo wangu mimi, na ndio maana naongea.
Kwa sababu Happy naye yupo na atazungumza. Mm. Mm.
Kwenye moyo wangu mimi siwezi kumwambia kila mtu akajua kilichokuwa kwenye moyo wangu.
Ndio. Lakini heri ipo.
Umeona eh? Umeona eh? Heri ipo. Na mimi nilikuwa sipendi sana kumsumbua mtoto wangu.
Na ni kweli, ni kweli.
Mara ya kwanza tulipoachana, mimi nilisha hapa kwamba bwana siwezi tena. Na tungekuwa tuna mtoto inawezekana kweli tusingerudiana mpaka leo angeishi.
Mtoto ana umri gani?
Lakini mtoto yani ile anaenda kule wiki moja, wiki moja huku tunakaa nini?
Ana umri gani mtoto?
Ana umri gani?
Mimi mwenyewe sasa hivi atakuwa na miaka 2 na miezi kama 4 hivi 5.
Mbona mnamsumbua mtoto bado mdogo Beka?
Umeona? Yaani mimi kitu hiko kuna wakati kinaniuma, afu kuna wakati mwenyewe ananiambiaga vitu vibaya vya mtoto, hata nikimposti na ananiambia na show na nini sijui namposti mtoto mnafiki, sijui yani mtoto wa kumzaa mimi namposti kinafiki.
Mm. Mm.
Inaniumaga, kuna wakati naona kama bora nimkatae kabisa mtoto nimwachie yeye. Yaani kama nionekane sina mtoto tu,
Ah.
Mm.
kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja mimi sikutaka kuongea, lakini naongea leo kwa sababu najua sitaongea tena, sitaki interview kuongea vitu vingi.
Usifike huko, usifike.
Hata yeye namshauri. Akiona tumekosana mahusiano yetu, asikimbilie kwenye vyombo kaongea ongea mambo mengi, anachafua. Kwa mfano hili hapo.
Eh, kwa sababu mnavyoongea ongea ndo mnawapa shida watu.
Yani vitu kwa sababu hiki katika hii aliongea juzi yote kaongea sawa, lakini kaniuzi kuniambia alimjibu utumbo Harmonize, alimjibu upumbavu Harmonize.
Na sisi tunajua sasa.
Harmonize ana mashabiki wake ambao wengine wanashabikia mimi. Umeona? Kwa hiyo inavyoonekana mimi ninamkosea Harmonize au nimekosana na Harmonize, yeye ajui ananiharibia mimi hapa. Kuna watu watakuwa wananikataa na udogo, kumbe
Mashabiki anawapunguza.
Mm.
ni chikavu, vitu kama hivyo. Yeye anaonaga anafunguka tunaongea juu.
Mm.
Kumbe ananiharibia mimi kwenye kazi yangu.
Mm. Kwenye mziki.
Mimi napenda na waheshimu mashabiki, afu mimi kila mtu anajua mtu ambaye. Kwa hiyo yeye anaongeaga ajui kwamba kuna anaongea kibaya au kizuri. Namshauri kama anataka kupromote biashara atengeneze mazingira, aite waandishi, afanye place, yani azindue ofisi, atangaze hivyo, lakini asitumie matatizo kwa waandishi wa habari wanaenda anahojiwa, anaanza kuongea mambo yetu, anaongea kama hiki sio kamjibu utumbo wa Harmonize, vitu kama hivyo. Imenikera sana, sema mimi naachaga tu, sijataka kuongea. Nishatafutwa na media nyingi sana toka miaka nenda kataa.
Sawa.